Jiji la Mwanza bado halijafanikiwa kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu ulioripotiwa kwa mara ya kwanza Julai 5 mwaka huu. Inadaiwa kuwa idadi kubwa ya wageni wanaoingia na kutoka katika jiji hilo ni miongoni mwa changamoto zinazochangia kushindwa kudhibitiwa kwa ugonjwa huo. Projestus Binamungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mbali zinasikika sauti za kuashiria kuanza kwa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Zaidi ya watu milioni wakihisiwa kuingia na kutoka katika jiji hili la Mwanza kila siku katika msimu huu wa sikukuu. Msongamano huu katikati ya jiji ukidhihirisha hilo, ziwani nako safari zikiendelea. Wakati shamla shamla zikiendelea, mkurugenzi wa jiji la Mwanza anaeleza hofu ya watu wake kukumbwa na mlipuko zaidi wa ugonjwa wa kipindupindu.
Sasa hali ya ugonjwa huu inaongezeka pamoja na hatua zote ambazo tulizochukua za kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu katika eneo letu, lakini kwa kuwa sisi ndio tuko katikati ya mji na tunapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, hali ya ugonjwa inaashiria kwamba itaweza kuongezeka.
Jumla ya watu 58 wameambukizwa kipindupindu katika jiji la Mwanza tangu ugonjwa huo uliporipotiwa kwa mara ya kwanza Julai 5 mwaka huu.
Wale ambao hawana vyoo walio katika maeneo ya milimani tayari tumeanza kuwachukulia hatua, tunawapiga faini na tumewaamrisha waweze kujenga vyoo.
Wanaoishi maeneo ya milimani ndio wametupiwa lawama mara kadhaa kwa kuwa chanzo cha ugonjwa huo kwa madai ya kutokuwa na vyoo imara.
Hiyo si kweli. Mlimani kuna vyoo na vyoo vinavyotumika ni vya kuflash vya kisasa.
Mazingira ya eneo moja la mlimani tulilolitembelea, taswira yake ni hii hapa. Wenyeji wanaonekana hawana habari na hali hii, wamejikita zaidi katika shughuli za kujiweka maridadi katika msimu huu wa sikukuu. Wanachokijua wao katika kujikinga na kipindupindu si kingine bali maji ya kunywa na chakula viwe vya moto.
Inabidi tujikinge, tule vyakula safi. Tuelekeze watoto kuhusu usafi, wajikinge na kipindupindu.
Katika hali ya namna hii, watoto ndio wako hatarini zaidi, kwani sehemu kubwa ya mazingira ya kuchezea ni mifereji ya maji machafu. Hii ndiyo Mwanza. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.